Malema.
My friend, go and tell your mother.
Yes, don't talk about Malema.
Nataka kusema hivi.
Huh?
Bwana Malema, hii ni Kenya yetu, hii ni nchi yetu,
Malema is the cleverest.
Lakini hana msimamo.
Malema is an
tunaheshimu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ako na msimamo. Raila Amolo Odinga ni mtu bwana, enda upigie mamako kelele bwana.
Malema ameambia hakuna mama hawezi kuongea juu ya Malema.
Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anajua ni nini anatafuta. Leo hii Wakenya wanauliza Raila Odinga, where is baba? Wakati maandamano walikuwa wanasema, oh, baba anaharibu biashara yetu.
Wao ndo wanalia saa hii.
Go and ask your mother. Raila Odinga is not your mother and is not your father. Hii wakati Raila Amolo Odinga anatengeneza, oh, Raila Amolo Odinga ni anaharibu biashara yenu.
Ruto ameanza kuharibu.
Sasa ni nani anaharibu biashara yenu? Mama yenu ama baba yenu? Nyinyi wa Kenya mnakaa tu kama Malema. Malema ni mtu hana msimamo, mtu mkumbafu, mtu mjinga, mtatumia akili. Juzi alikuwa na support Ruto, leo ana support, hana msimamo. Lazima ukuwe Mkenya, lazima ukuwe kiongozi ambaye kuna msimamo, ambaye anajua ni nini anatafuta na anataka nini na ni nini anafaa kufanya. Mheshimiwa Malema, Mheshimiwa Malema, you must respect our leaders.
Kingeungeu Malema.
You must respect our president Raila Amolo Odinga. Hii sio nchi ya South Africa. Hii ni nchi ya Kenya. Sisi wa Kenya tuko na culture yetu, tuko na ujuzi ya kufanya siasa zetu, sio kama South Africa. Tafadhali support William Ruto hadi mwisho. Support William Ruto hadi ile siku ambayo utajua kwamba William Ruto ni mtu wako. Wachana na taifa letu, kuwa na msimamo, na mwenye hana msimamo kama wewe hatutaki na huna faida kwa hapa Kenya. Ni nyinyi ndio mlidanganya William Ruto alete GMO hapa Kenya. Wakati imeumana unamruka. Tafadhali heshima idumu kati ya Raila Amolo Odinga na Bwana Malema. Nikimalizia sasa kusema hivi, Wakenya.